Mazishi ya watu sita wa familia moja waliouawa usiku wa kuamkia leo kwa kukatwa na mapanga sehemu mbalimbali za mwili na watu wasiojulikana katika kijiji cha Iganza wilayani Kigoma yamefanyika leo baada ya miili yao kuharibika kwa kukatwa katwa vibaya. Waliozikwa usiku huu ni Tirifera Toi mwenye umri wa miaka 70, Januari Musa mwenye umri wa miaka 34, Sara Dunia mwenye umri wa miaka 28, Joeli Musa akiwa na umri wa miaka 40, Christina Razaro mwenye umri wa miaka 9 na James Joel mwenye umri wa miaka 7. Katika familia ya Musa Cheche mpaka sasa waliobaki hai ni mtoto mwenye umri wa miaka 4 ambaye amejeruhiwa na mtoto mwingine mdogo wa miezi 4.
Bana unakaa upande. Kama patakuwa pamebana ukae upande.
Usiku ulishaingia, taa hamna hapa, tutakosa kweli hapa.
Ukiangalia hili tukio, kama ingesemekana kwamba muone kwa macho ya nyama, baadhi ya wengine wangegaragara. Hivyo naweza kweli, maana kumekuwa ni kuchanja hapa. Tujiangalie sana jinsi tunavyoenenda, tusije tukalemewa ndugu zangu, msije mkalemewa ndugu zangu na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Siku ile inategemea kuja ghafla kama mtego unasavi. Jiulize mahali ulipo katika imani yako, katika dini yako, maana kuna wengine huwa anasema dini yangu ni safi. Matendo ya mtu ndiyo sahihi, lakini dini, unaweza ukawa na dini ukawa mchawi, ukawa mwongo, ukawa muuaji, ukawa mzinzi na kadhalika. Mungu atusaidie.
Kwa majina naitwa Abedi Saidi. Limesikitisha sana. Ombi kwa serikali, kuanzia Mwandiga mpaka Mkongoro, vijiji vyote hivi vituo vya polisi ni vichache, vinahesabika, inawezekana kwanza hamna. Na pili, waongeze ukaguzi wa wageni wanaoingia nchini, sababu inasaidia sana, kwa sababu Watanzania asilimia kubwa sio watu wa mambo haya.
Hii itasaidia hivyo.
Kiujumla, hii tukio sijawahi kuona tangu nimezaliwa.
Ali Ahmadi. Kwa kweli kutokana na msiba huu, kwa kweli umetugusa sisi watu wa Kiganza. Kwa kweli tunasikitika sana kutokana na haya yanayotokea.
Tuna wasiwasi kwa sababu tayari tumeshakuwa na wasiwasi kama jinsi tukio limetokea leo usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunaomba serikali waendelee kutufanyia kutuongezea jeshi ili kwa niaba kutufanyia ulinzi zaidi. Maana mpaka sasa hivi hatujui kama hata kesho tutamkaje.
Toka na mavumbini umerudi, siku moja kuna kufufuka. Mavumbini ulitoka na mavumbini umerudi, siku moja kuna kufufuka.